Siku.
Eh?
Wewe uko kina sauti ya kiloko.
Sauti ya kiloko, sauti ya kiloko wewe unasikia wako wanakuwa wanaomba masauti.
Eh?
Utapana yenyewe huna nayo.
Chunga kwanza, ile yenyewe uko nayo haiko sauti.
Eh?
Ile uko nayo haiko sauti.
Si ndio niko natomboka. Nakutanisha baba mmoja hapa, niko nataka nijende yangu mkibanda, baba simama kwanza. Nikasimama, aseme baba na nakuya ukanipatie sauti na mie nikuwa zale sauti ya nizigale kimeme. Eh, kweli.
Asante sana wapendwa watazamaji, ninyi ambao mnaendelea kufuatilia sana kazi ambazo zinaendelea kusambaza kwenye njia za mitandao. Ni kukaribisha tena kufuatilia katika siku ya leo. Siko peke yangu, mimi kwanza ni JDKL Maestro. Tunakuwa naye comedian mkubwa sana ambaye anakubalika katika tarafa nzima la Uvira katika jimbo la Kivu ya Kusini. Nikukaribishe basi kumsikiliza na kujua kwa majina yeye ni nani, sababu mimi mwenyewe nikimuuliza hapa ama nikitaja jina lake mahali ulipo pale vile utasema no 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 no. Basi karibu ndugu yangu na kwa majina ni nani zaidi?
Ndiyo mtangazaji, kwa majina kabisa ninaitwa huwa sijui zaidi jina yangu kamili, sababu tuko wawili wa mapaza, tunafanana sana, kama mimi ndio mtoto kama ndio bukuru, mpaka tena nifike Kiliba nende niambie mama niambie kama ni mimi ndio bukuru ndio mwenye watoto mwenye alizara. Kwa hiyo banazoea tu kuniita Ugambo na Zene Pilipili Abonwasi.
Eba nikwambia kwa mpenda mtazamaji, tuko naye bwana Pilipili mwenyewe. Yaani ukijaribu tu kutia pilipili msombe, kinywa yako italungula katika siku ya leo. Basi bwana Pilipili Ugabo na Zene, tuko na wewe sasa kwenye runinga yetu. Sijui tokea uanze kazi yako ya comedy tayari unaeneza miaka mingapi?
Ya tangu nianze hii kazi hivi sasa naeneza miaka 25.
Miaka 25. Wapendwa watazamaji, mnasikiliza mwenyewe, mmejisikiliza wenyewe, mmesikia jinsi gani amesema kwamba tayari ana miaka 25. Sasa katika hizo miaka 25 una tayari album ngapi ama kazi ngapi ambazo umeshazifanya ambazo zimetrend sana na kutembea zaidi sana?
Ya, huwa tunashukuru Mungu kwa sababu kazi zetu ni nyingi na kila kazi ambayo tunayoitoa kabisa watu huwa wanafurahia, watu huwa wanasapoti kazi zetu, ni nyingi zaidi.
Ni nyingi sana Na zimeweza hata tembele fika mahali ambapo ni ya international, sababu kuna kazi za wasanii ambao wanaigiza hapa hapa zinabaki, lakini kuna za wengine ambazo zinatembea kabisa zinaenda nje za nchi, Burundi, Uganda, East Africa nzima.
kabisa.
Sijui kazi zenu zinabaki tu hapa hapa tarafani Uvira ama zimeenda nchi zingine za mbali?
Vraiment hii tunashukuru Mungu tena kwa sababu kazi zetu zinafika hata nchi za mbali kabisa. Marekani, Kanada, Australia, nchi zingine za Afrika, Matanzania, wapi zote ziko kabisa, hata nchi hizi za Ndunda nazo zinafika kule.
Eh bwana, Bwana Pilipili mwenyewe aske Ndunda ni nchi ama ni kijiji ambacho kinapatikana katika tarafa la Uvira bondeni mwa mto Ruzizi?
E, mtangazaji umesema kufika mbali. Unajua Ndunda kutoka Luberizi uende Ndunda mpaka utatembea na kinga karibuni saa hii ni mbali nayo. Nchi za mbali hizo.
Asante sana mpenda mtazamaji ambao endelea kusikiliza katika kipindi hiki. Basi naamini kuwa umefurahi sana na kusikiliza yale ambayo Bwana Pilipili Ugabo na Zene anaendelea kuyazungumza hapa katika studio yetu, na ningali na wewe Bwana Ugabo na Zene, na nini ambayo inakuwa matarajio yako katika kazi hii, ama nini ilikupush ilikusukuma sana uweze kufanya hii kazi ya comedy, kuigiza, kuchekesha watu, sababu na mafans wengi ambao wanakufuata kila mara, unakuta wa baba wa mama wanakaa na wazee wanasema leo nitamwona Mpilipili mwenyewe. Sasa na leo hii wanakuona tena. Sasa tuambie nini ilikusukuma zaidi sana?
Ya, unajua kwamba kuna kitu ambacho Mungu huwa anaweka mtu kwa jinsi ya kuishi. Yaani sisi tumeumbwa na Mungu akaona kwamba sisi hatutakuwa wakomersa, twende Dubai, twende wapi, akatuweka tutue wakomedi.
Ndiyo.
Na hiyo ndio ikakuwa kazi kabisa, sababu ni kitu ambacho kiko ndani yetu.
Huwa tunaona kwamba hakiwezi isha.
Ndio.
Na tukafurahia sana kukua ndani yake kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu ametupatia.
Tokea uanze sanaa hii tayari umeniambia kwamba una miaka 25. Faida gani ambayo umeshapata katika kazi hii?
Ndio, faida ni kubwa sana. Faida ya kwanza, tumekwisha kuzaa watoto, watoto wanasoma shule, ni kwa sababu ya hii kazi.
Yaani umetaka uniaminishe kwamba kupitia kazi hii umeoa na ukazaa watoto.
Kazaa watoto na wanasoma. Haitoshi, kazi hii imetufanya nasi tupate mahali ambapo tunakaa ni kwetu, tusio wapangai.
Yaani kupitia kazi hii umenunua uwanja na ukajenga. Hakika wapendwa watazamaji, nyinyi wenyewe mnajionea, si maneno ya kutunga, si maneno ya kusema tuliambiliwa. Tuko na yeye peke Ugabona Zene, bwana Pilipili, niko naye hapa hivi. Sasa ningetaka nijue tena ni magumu gani au matatizo gani umeshakumbana nayo katika kazi hii?
Ndio, kila kazi ina magumu yake. Kunakuwa magumu fulani ambayo tunayoyapata. Kuna muda ambao mtakuwa mko mnashuti, mtakuwa na watu wa serikali wanawashika vya hivyo, wanawafuatilia zaidi vitambulisho na vingine. Kuna muda fulani ambao tumeigiza tukajikuta kwamba tumefungwa kwa ANR Uvira. Wametuambia kwamba sisi tumeingia kwenye sanaa bila kutambulisha serikali vya vile.
sanaa na hamna vitambulisho,
Ndipo hapo na tuliwaambia hapana, sisi tuko watumishi wa leta kama vile wengine wako watumishi wa Mungu, sababu Waswahili walisema asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na mubembe, na sisi tunawafunza wengine watu ambao ili warekebike kwenye tabia zao.
Asante sana. Basi wapendwa watazamaji, ni kwamba niko naye bwana Pilipili, lakini kabla tujaondoka na kumaliza kipindi chetu hiki, ningetaka kwanza ufurahishe mashabiki zako hata na kasini kidogo, ka comedy kidogo, ambao kabisa mafans waendelee kupigia saluti kusema kwamba wewe ni mfalme wa filamu wa comedy tarafani Uvira katika jimbo la Kivu Kusini, DRC Congo.
Ya, najua kwamba watu wengi wamekwisha kufurahisha watu sana na tunaendelea kuwafurahisha.
Ya, kasini kidogo tu.
Ewa ni nakwambia sisi ni wasomi. Moi je connais verbe 1 au présent. Je connais verbe 1 au présent.
Verbe 1.
Eh oui, je peux citer verbe 1 au présent.
Conjuguer quoi tout ce qui est verbe 1 au temps présent.
Verbe 1 au présent. J'ai un, tu es, il est, nous on, vous est, il est. Même français géographie. Je connais français géographie. Les quatre points Ferdinand sont Waste, Zena, Fide, no. Ce sont les français géographie.
Wapendwa watazamaji, ni kwamba tulikuwa naye bwana Pilipili katika runinga yetu katika siku ya leo. Niweze kushukuru sana na ninyi pia niwashukuru sababu alikubali wito wetu na amefika na ameweza kabisa kusema kazi zake, magumu ameshapitia na yale ambayo ameshafaidika kupitia kazi hii. Kupitia kazi hii ameweza kununua uwanja, ameweza oa mke na kuzaa watoto. Vile vile kuna changamoto nyingi amekutana nayo. Support yako pia kwake ni ya maana sana. Support yako kuenda kusoutenir au watu ambao wanafanya sanaa ya kuigiza ni vizuri sana, pia kutembelea ma account zao kwa ajili ya kusubscribe na kuendelea kufuatilia yale ambayo wanaendelea kufanya kila siku. Niseme tu shukrani kwa nyote, na kabla tujaondoka na kuachana na wewe bwana Pilipili, ni ujumbe gani wa mwisho unaweza ambia wasikilizaji ama watazamaji ambao wanatufuata mida kama na hii?
Ya, ujumbe ambao naambia wasikilizaji ni kwamba watu wasapoti kazi za nyumbani, wasapoti watoto wa nyumbani vile vile, na sina wazazi. Ikiwa mzazi anaweza kuwa, mtoto anaweza kuwa na kipaji kama hicho cha kuigiza, usimkatalie, usimkatalie, acha aingie kwenye kipaji chake, sababu Mungu aligawa karama kwa kila mtu jinsi yeye atakavyo. Unaweza mganganizia kwamba yeye awe dereva wa kama sijui kama motari kama nini, kwa kuwa jikuta kesho amepata matatizo mengi. Kwa hiyo ni hiyo ndiyo mashauri, ni lazima watu waache Mungu peke yake jinsi amegawa na watu waendelee kuishi.
Ila kabla asijaondoka kabisa na wewe ama kuachana na wewe, swali la mwisho nilikuwa na nimeikumbuka saa hizi bwana Pilipili. Ni comedian gani ambao unaweza taka ufanye naye collabo katika jimbo letu kwanza la Kivu Kusini?
Ndiyo, nimekwisha kufanya kolabu na watu wengi ambao wanaigiza hapa kwetu Kongo. Tumekwisha kuigiza na Jasa Jasa, tumeigiza na Nyasa, tumeigiza na Chaupara, je crois. Na wengine wasanii tu kama vile wa kizazi kipya ule wa Fizi.
Wa Fizi?
Yaani tumaini yangu ilikuwa kwamba niigize na Majuto, ila Mungu hakufurahia, Majuto akamchukua haraka.
Akamchukua. Yeah. Sasa kwa sasa una mpango kufanya na msanii gani nje ya nchi ama ndani ya nchi? Msanii gani wewe unaweza penda size support ikipatikana kwa mashabiki, kwa mafans, wanasema bwana Ugabona Zene Pilipili, tufanizie kolabo na msanii yote ambaye unataka. Wewe ni msanii gani size? Sababu leo kuna Clam Vevo anavuma, kuna Kicheche ambaye anavuma na wengine. Sasa wewe unaweza chagua msanii gani wa comedy kufanya kolabo ili wasikilizaji wajue mpango wako wa baadaye?
Ndiyo kabisa. Nasikia watu wengi wamesema huyo Kicheche, Kicheche. Ndiyo, ninahitaji kwamba siku moja tukutane naye ili watu waaminie kwamba Kongo kuna watu ambao wanaigiza, wako juu zaidi.
Ni kushukuru sana Bwana Pilipili.
Asante sana mtangazaji.